Katika kipindi cha miaka 3 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tangu awe madarakani, Kazi Inaongea inaangazia mchango wa mageuzi yaliyofanywa na Rais Samia katika taasisi na sekta mbalimbali. Naitwa Flora Bartolomayo na tupate kuyajua mafanikio yaliyoguswa na mama katika taasisi ya EPZA, Export Processing Zones Authority, ambapo hapa tulipata wasaa mzuri wa kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Bwana Charles Jackson Itembe akizungumzia mafanikio yaliyoguswa na mama katika taasisi hiyo ndani ya kipindi cha miaka 3 madarakani. Karibu tupate kuyajua.
Majina yangu mimi naitwa Charles Jackson Itembe, ni mkurugenzi mkuu wa Export Processing Zone Authority, ambayo kimsingi ni taasisi ambayo ilianzishwa mwaka 2006 kwa sheria za Bunge za mwaka 2002 kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua katika uwekezaji hususan viwanda na hususan vile ambavyo vinafanya kuongeza thamani na vinauza nje zaidi. Na hilo lilikuwa ni jukumu la awali kabisa kwamba taasisi hii iwe ndio kitivo cha kusukuma gurudumu la uwekezaji kupitia uwekezaji kwenye viwanda. Na wote mtakumbuka kwamba nchi zote duniani zilizoendelea zimeguswa na sekta ya viwanda na sekta ya viwanda ndio ilizozitoa. Kwa hiyo katika mtizamo huo serikali pia ikaona ianzishe taasisi hii kwa mantiki hiyo hiyo kwamba ili tuweze kupata manufaa makubwa na kuweza kukompiti duniani lazima tuwekeze kwenye sekta ya viwanda na hususan hivi ambavyo vitatumia malighafi za ndani na baadaye tuweze kuongeza thamani na hatimaye tuuze nje kwa lengo la kupata fedha za kigeni, lakini pia kuvutia mitaji mikubwa na hatimaye pia kuongeza ajira kwa Watanzania.
Je, ni nini maoni ya Bwana Charles Jackson Itembe kuhusu mageuzi makubwa yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki kifupi?
Kwa ujumla miaka 3 ukihesabu katika hesabu zozote zile huwa ni miaka michache sana. Lakini miaka 3 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia unaweza ukaiona kama amefanya kazi ya miaka 10. Kwa sababu kwanza alikuwa na kazi kubwa ambayo walikuwa wameifanya na Rais marehemu Magufuli aliyepita. Walikuwa na miradi mikubwa sana ya kitaifa ambayo wote kwa ujumla walikuwa wamewekeza. Lakini kwa hiyo alikuwa na deni kubwa la kuendeleza hiyo miradi ifike mwisho. Na ukiangalia kwa kila vigezo miradi hiyo imeendelea kuendelezwa. Mradi mkubwa wa reli, mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge kwa ajili ya kufua umeme ambao tunaona unaenda kufikia mwisho mwezi Juni kama ambavyo amesema, na huu wa reli unaendelea, vipande vyote vinaendelea kujengwa. Lakini kikubwa zaidi ambacho pia labda ni very unique katika uongozi wake ambacho tumeweza kuexperience ni wimbi kubwa la uwekezaji hususan wawekezaji kutoka nje. Lakini pia wimbi hilo limechochea pia uwekezaji kutoka ndani. Tumeshuhudia kipindi chake kumekuwa na inflows kubwa za wawekezaji wa kigeni na kuiona kama hii ni nchi salama sana ya kuweza kuwekeza. Kwa hiyo hili kwangu mimi linatuonyesha kwamba amefanya mageuzi makubwa sana ya kukuza demokrasia ya kiuchumi nchini, na pengine katika uongozi wake hilo ni jambo ambalo sisi kama Watanzania inabidi tu acknowledge kwamba amefanya kazi kubwa kwenye demokrasia ya uchumi. Lakini pia hata ukiangalia katika local scale pia amekuwa ni kiongozi ambaye ameleta upatanishi kisiasa ambao pia hiyo ni tija kubwa. Watu wengi duniani wanapokuwa wanaangalia nchi ina sifa zipi za kiwekezaji, Wanaangalia kama nchi ina utulivu katika hali ya kisiasa, ambayo hili ameweza pia kufanikiwa kuleta reconciliation baina ya siasa za ndani za nchi, na hili linatoa taswira nzuri sana kwa wawekezaji wengine wa nje. Kwa hiyo ametupa nafasi nzuri sisi kama tunaosimamia taasisi hizi kuonyesha kwamba uwekezaji Tanzania unawezekana na mazingira ya kuwekeza ni mazuri kuliko hata ilivyokuwa miaka mingi pengine mingi iliyopita. Kwa hiyo kimsingi mimi naweza nikasema kwamba amekuwa ni kioo cha kwanza au daraja kubwa sana ambalo linaunganisha wawekezaji pamoja na nchi. Na yeye mwenyewe amekuwa ni namba moja advocate kwenye hilo, hususan katika kupitia ziara ambazo amekuwa akifanya. Hakwenda mwenyewe, ameenda na timu. Ameenda na timu ya serikali, ameenda na timu ya private sector kwenda kuunganisha wafanyabiashara, wawekezaji kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi tumeweza kuona flow kubwa ya uwekezaji ndani ya nchi. Lakini uboreshaji wa sera ya uwekezaji nchini nayo imekuwa ni sehemu nyingine ya tija. Kuendelea kutekeleza kile tunachoita blueprint, kwa Kiswahili chake kinanipa shida kidogo, na yenyewe hiyo imeleta nafasi nzuri ya Tanzania kueleweka kiwekezaji. Kwa mazingira kimsingi ya miaka 3 yake, naweza nikasema kwamba kwa uchumi wao wanasema kwamba amekuza zile GDP indicators ambayo ukiangalia tunakuwa kuna consumption spending imekuwa, investment spending imekuwa, alafu level ya taxation pia katika nchi ukiangalia pia na yenyewe makusanyo ya kodi ambayo yanadhihirisha kwamba kuna uwekezaji umefanyika yamekuwa, lakini pia net flows ukiangalia export na import, ile net flows ni positive. Kwa hiyo inazidi kutupa nafasi ya kujustify kwamba uongozi wake kwa kweli umekuwa na tija kubwa sana katika taifa na tunaendelea kuona mafanikio.
Na je, sera au falsafa yake ya diplomasia ya uchumi imekuja wakati mwafaka kama taifa?
Hakika hilo ni jambo ambalo kwanza tunajivunia falsafa hii ya kiuchumi, kwa sababu siku zote tunasema kwamba nchi inaendeshwa kwa pillars kubwa, pengine moja ni siasa, lakini siasa bila uchumi then hakuna matokeo ambayo yanaweza yakawavusha watu. Kwa hiyo sera ya diplomasia kwa uchumi kwetu kama nchi ni sera ambayo tunaweza kusema kwamba inaenda ku unlock baadhi ya vikwazo ambavyo vilikuwa pengine havijapata majibu kwa muda mrefu. Na ushahidi wake ni kwamba sasa tunaona uwekezaji unaendelea kukua, mahusiano yanaendelea kuwa mazuri kati ya Tanzania na nchi za wenzetu. Na tunapozungumzia nchi za wenzetu tunaangalia ni nchi almost zote duniani. Tunaangalia Marekani, kumekuwa na mahusiano mazuri sana. Hata ile filamu aliyocheza kwa ajili ya kuitangaza nchi ya Royal Tour alienda kuizindulia Marekani. Kwa hiyo amekuza utalii wa kati ya Marekani pamoja na Tanzania, lakini filamu ile imeonwa maeneo yote ulimwenguni, kwa hiyo imekuza level ya utalii.
Kwa kuzingatia kiasi cha bajeti kinacholetwa katika sekta au taasisi anayoiongoza Bwana Charles Jackson Itembe, hapa anataja miradi na kiasi cha fedha kinacholetwa katika taasisi yake.
Mimi binafsi pia limegusa sana taasisi yangu katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais ameingia madarakani. Moja la eneo pia ambalo tumepiga hatua ni kwenye mradi huu wa Bagamoyo ambao ulikuwa umesimama, lakini kwa utashi kabisa wa kwake yeye binafsi walitoa maelekezo kwamba huu mradi sasa uanze kufufuka tena. Kwa hiyo tumekamilisha matengenezo ya master plan na upembuzi yakinifu ambao ulikuwa umefanya miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo sasa tumeufanya kuwa current zaidi na kuondoa kasoro ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma. Kwa hiyo master plan ya Bagamoyo Special Economic Zone imekamilika na iko tayari sasa kuanza kuuzwa, kutangazwa kwenye vyombo vya ndani na vya kimataifa ili iweze kufanya kazi. Lakini kingine ambacho pia tumeguswa moja kwa moja taasisi yangu, kwa muda mrefu sana sisi, moja ya kazi yetu kama taasisi ni kutwaa maeneo kwa niaba ya serikali alafu na kuyawekea miundombinu. Sasa kwenye swala la utwaaji wa maeneo kwa niaba ya serikali, kuna baadhi ya maeneo ambayo tulikuwa tumeyatwaa na kuyatangaza kuwa ni maeneo maalum ya kiuchumi, lakini tulikuwa hatujalipa fidia kwa wananchi. Sasa moja ya tofauti kubwa pia ambayo utaiona kati ya kiongozi mama na kiongozi mwanamume na kiongozi mwanamke, mwanamke pengine anakuwa na huruma zaidi. Mama Samia kwa madeni ambayo yalikuwa yamekaa zaidi ya miaka 10 hayajalipwa kutokana na hii compensation ambayo ilikuwa haijafanyika. Tumefanikiwa katika kipindi chake kulipa deni la takriban 5.3 bilioni kule Ruvuma Special Economic Zone, ambayo kipindi cha awali walilipwa, lakini hatukuweza kukamilisha compensation yote kwa ujumla. Lakini katika kipindi chake fedha imetolewa na lile eneo lote sasa liko chini ya mamlaka hii ya EPZA na compensation yote imelipwa. Lakini jingine pia kuna eneo la Nala Dodoma ambayo takriban kiasi cha 4.5 bilioni na zenyewe zimetolewa katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais na tumeweza kufanya compensation. Kwa hiyo binafsi ametugusa sana katika taasisi hii na tunaendelea kufanya vizuri na pengine kuendelea kujenga mahusiano mazuri na wananchi, na baadaye tutaweza kupiga hatua kubwa hususan katika sasa kuendeleza hayo maeneo ambayo tayari tumekwisha yatwaa na ambayo tayari tumeshakamilisha master plan pamoja na upembuzi yakinifu.
Je, sera ya uwekezaji katika huduma muhimu za watu na jamii ndio njia sahihi ya kuwapunguzia ugumu wa maisha ya wananchi?
Unapozungumzia maisha ya watu, maana yake ni maisha ya watu kwa ujumla wake. Na maisha ya watu unaangalia uwezo wao wa kuweza kumudu mazingira, uwezo wao wa kuweza kumudu basic needs, chakula, mavazi na malazi. Kwa hiyo unapofanya assessment ya kujua kama maisha ya watu yameguswa, lazima uangalie hizo basic needs ambazo zimetajwa. Na basic needs hizi ili ziweze kuwagusa lazima uwekezaji uweze kufanyika. Na uwekezaji ambao unaendelea sasa hivi, naweza nikasema kwamba unaenda kugusa moja kwa moja maisha ya watu. Pasipo kugusa maisha ya watu, then uwekezaji unakuwa hauna manufaa. Utakumbuka kipindi kile Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba maendeleo yoyote yale lazima yawe ni people centered. Development has to be people centered. If development doesn't mean anything to people, then that is not development. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekuwepo madarakani, pamoja na mambo mengine, kati ya maeneo ambayo ameenda ku unlock ni pamoja na kugusa maisha ya watu. Na ukiangalia investment kubwa ambazo zinaendelea kufanyika katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji, zote hizo zinaenda kwanza kupunguza kero kwa wananchi, kwa sababu haya ni mahitaji ya msingi ya watu, lakini watu pia wanatakiwa watoke hatua moja kwenda nyingine. Sasa haya sasa yanakuja kuchochewa na uzalishaji sasa katika viwanda, then unakuwa na complete set ambayo imekamilika. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hii integration ambayo inaendelea, uwekezaji katika sekta ambayo inagusa maisha ya watu ambayo ni community based, na uwekezaji ambao sasa unakuja kugusa sekta ya uzalishaji kama huu ambao tunafanya kupitia taasisi zetu hizi EPZA, TIC, Mining Commission. Hizi zote sasa zinakuja kutengeneza mzunguko mkubwa wa fedha na hatimaye utaenda kubadilisha maisha ya watu, lakini pia utakuza mizania ya nchi yetu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sera hii ni sera ambayo lazima iangaliwe kwa mambo kwamba iko positive katika kwenda kutugusa maisha yetu kwa ujumla wetu, na nadhani tunamuunga mkono kwa kile ambacho anakifanya kwa sasa.
Bwana Chazi Tembe ana lipi la kuambia Watanzania kuhusu uongozi wa Rais Samia kwa ujumla wake, na ana neno lipi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anapotimiza miaka 3 madarakani?
Anasema mtu anapofanya jambo jema sana sana, kwanza ni kumtia moyo na kuyatangaza yale ambayo anayafanya. Moja ya kazi yetu pia ni kusema kwa dhati kabisa yale ambayo Mama Samia ameyafanya kwa uwazi, kwa sababu kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza, vinaonekana. Kwa hiyo tunayasema kwa uwazi kabisa, lakini hata wao wanaona, Watanzania yote yule mwenye jicho, mwenye kusikia na aone na aguswe, anasikia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa Watanzania tuendelee kumuunga mkono rais wetu, kwa sababu pia ameonyesha njia. Sisi sasa ni kufuata nyayo hizo na kuendelea kufanya kazi kwa bidii, na kama ambavyo yeye mwenyewe amesema kazi iendelee, basi tunaendelea kujaza pale ambapo wengine walifikia kwa kupiga hatua kwa kwenda mbele. Lakini pia tunatambua kwamba ni rais ambaye amekuja pia na ajenda ya R4. R4 kwa maana kwamba kuna reform, kuna reconciliation, kuna resilience, halafu kuna reconstruction. Kwa hiyo R4 hizi zote zina maana kubwa sana kwetu kama nchi. Kwanza ukiangalia tunapozungumzia reconciliation ndani ya nchi, kama kulikuwa kuna mambo ambayo hayako vizuri, Watanzania wajue kwamba Rais Samia ameyaona, na ndio maana ajenda yake ya reconciliation pia ameipa uzito unaostahili. Na kwa hilo sisi tunampongeza hasa kwenye siasa hizi za ndani, lakini pia hata siasa za nje kuna reconciliation ambayo imefanyika, na ndio maana pia tunaona wawekezaji wana flow, otherwise pengine ingelikuwa ngumu. Kwenye siasa za ndani pia tumeona kuna utulivu mkubwa sana ambao unaleta afya katika uwekezaji. Kuna reform pia ambazo ameanza kuzisimamia kupitia kwenye taasisi mbalimbali, kupitia kwa ofisi ya TRA, kupitia kwenye wizara yetu hii ya ofisi ya Rais mipango na uwekezaji. Kuna reform ambazo zinaendelea na wizara hii imepewa, moja ya jukumu ambalo imepewa ni kusimamia swala zima la uwekezaji, ikiwemo changamoto ambazo zinakabili wawekezaji mmoja mmoja, lakini wawekezaji kwa ujumla. Hayo yote sasa hivi pia yanashughulikiwa. Lakini hawaishii hapo, pia kuna reconstruction ambayo sasa inabidi tujenge nchi yetu kwenye maeneo yale ambayo yanaweza tukaenda kwa kasi zaidi, basi tunafanya reconstruction na kupiga hatua kwa haraka. Kwa hiyo mimi tunachoweza kusema ni kwamba tumuunge mkono rais wetu kwa nia njema ambayo ameionyesha na anaendelea kutuonyesha. Kwa kweli rais ni mama mlezi wa taifa hili, na hivyo basi tunatakiwa kumuunga mkono kwa namna ambayo hata yeye atapata moyo wa kuendelea kutumikia Watanzania kwa ujumla wetu.
Wahenga walisema kiongozi bora si mtu anayefanya mambo makubwa, bali anayefanya watu wafanye mambo makubwa. Miaka 3 ya Rais Samia imeleta neema hasa kwenye upande wa uzalishaji na kukuza kipato cha wananchi mmoja mmoja, lakini pia kukuza pato la taifa. Miaka 3 ya Dr. Samia, kazi inaongea. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook na Instagram, UMG Digital, YouTube UMG Digital, website www.umg.co.tz. Ulikuwa nami Flora Bartolomayo. Asante na kwaheri.